Tunapokaribia hitimisho la sinema hii ya Korea Vagabond, ni wazi kwamba kuna vitu vimeanza kuwazidia wanaojaribu kuficha unyama uliofanyika katika usiku wa anguko la B357 kutoka Korea kuelekea Morocco na kuua raia wa watu wasiokuwa na hatia. Park yuko NIS, Kang kafanyiwa plot ya kuuawa, lakini Daljioni ameshaambia wakuu wanaoficha ficha ni lazima aweze kufa nao. Episode ya 11 inaanza Min anampa taarifa Hanki kwamba anawafuatilia wale wanafamilia mmoja mmoja kimya kimya, ili wakianza kugeuka wadili nao. Kisha tunarudi wiki moja nyuma, Edward Park alimpigia simu Taewoong na kumsihi amsaidie, lakini anamjibu akimwambia kwamba Park awe mwangalifu, maana simu yake inaweza kuwa tracked hivi karibuni na maagent wa NIS, maana anajaribu kumtafuta na kumwangusha kila anayejaribu kuigusa kesi ya B357. Kisha inaonyesha matukio yaliyopelekea Jocheoli kujifanya amekufa, kila kitu kama nilivyokuelekeza kwenye episode iliyopita, mpaka jamaa akatoka salama. Na Daljioni naye anaingia kwenye screen ambazo zinaonyesha matukio ya sasa, ambapo maagent wa NIS wanakata mawasiliano haraka na kujaribu kufuatilia eneo alipo ili aweze kuwakamata na kuwamaliza. Huku Chief Kang akiendelea kuwa kwenye ule mgahawa wa kuku, anampigia simu Daljioni na kumwambia Taewoong anachunguzwa na hataweza kuwasaidia kwa sasa, kwa hiyo wasimpigie wala kumtumia taarifa yoyote. Hata hivyo, Haeri na Daljioni wote wawili wanajitokeza kwenye skrini ili kuwazuga NIS na kuwapa muda zaidi wale wa mgawani kudukua mfumo ili waonekane wako sehemu tofauti na walipo. Edward Park anahojiwa na Hanki ili ajue Daljioni na Haeri wako wapi, ambayo anakataa kabisa kutoa akidai kwamba yeye hajui lolote. Huku ndani ya meli Kimoji anajaribu kutoroka akimshikilia Haeri kisu kama chambo. Hata hivyo, Haeri na Daljioni wakafanikiwa kumshinda na kumtoa nje, lakini ikabidi wamnyoshe nyoshe viungo, maana yeye ni potential suspect. Kim kapata fahamu, anajikuta amefungwa pingu. Huku Korea, ikulu ya rais Blue House inapitisha hoja ya bajeti ya fighter jet kutoka kwa John and Mark Asia na kumfanya Jessica na wengine kusherehekea mafanikio yao. Hanki anafika muda mfupi baadaye na kumpa Jessica maagizo kwenye akaunti ya kutuma pesa hizo, huku mpango wao wa kishetani ukiendelea kutekelezwa. Kumbe hii deal mpaka linakuja kusainiwa, mikono ya watu kadhaa ilijazwa na fedha za hongo ili mambo yaende, na bado hapo Jessica hajamaliza kiasi ambacho ndo anaelekezwa sasa akimalizie. Wakati huo Kimoji anafichua kitu kizito sana kwenye meli na anadai kuwa ana video ya kusupport hicho ambacho anakisema. Sasa wakaa hawajui kama wamwamini au la. Haeri anampigia simu Chief Kang na kumwambia kilichotokea. Hii ikamfanya atume encrypted message kwa Taewong akijifanya kama vile ni spam message imeingia. Ubaya wa Taewong, Mini alikuwa akimwangalia kwenye CCTV. Basi kisirisiri akafungua ile message Taewong, kisha akatoka nje na kudecode ujumbe kuhusu mahali Daljioni na Haeri walipo. Kisha baada ya kutoa ushahidi, Mini akamfuata bafuni na kumuuliza kuhusu Haeri, alafu anakiri kwamba hamwamini kabisa. Hata hivyo hakupata muda mrefu wa kuzungumza, Haeri akaingia kwenye screen na kuambia NIS kwamba anajisalimisha. Anamwambia yuko India na Kim amepigwa risasi vibaya mno. Hata hivyo Min akahisi haiwezi kuwa rahisi kiasi hiko. Ubaya kulikuwa na saa, alipoisoma hiyo saa Min akagundua kwamba hayuko India, maana timeline ya India na saa inavyosoma ni vitu viwili tofauti, bali akagundua kwa sehemu moja inaitwa Shanghai huko China. Akakusanya wanajeshi na kuelekea kuivizia meli ya biashara wanaoitumia. Hata hivyo, akiwa njiani Min anagundua simu yake imedukuliwa na eneo lake la GPS linafuatiliwa wakati huo huo, alafu aliyekuwa akimfuatilia ni Taewong. Min akaamua tu kukimbilia eneo la tukio, huku Chief Kang akutana nao sehemu nyingine kabisa kujadili mpango kazi. Ndani ya boti Haeri na Daljioni wamefika Korea, sema wanajikuta kwenye situation ngumu sana. Container linachukuliwa kutoka kwenye meli na kusafirishwa hadi kwenye gati, maana wao walitegemea kwamba halitotolewa la kwanza. Taewong anawaambia tu anajitahidi kumove mapema kama wanataka kufika mahakamani on time. Hata hivyo, mawakala wa NIS wanarejea container na kurusha risasi nyingi sana kwenye container hilo. Wakijificha ndani mule, dereva anakimbia kwenye lori likiwa limezingirwa na kila kitu kinaonekana kupotea. Na episode ikawa inaishia hapo. Episode ya 12 inaanza, risasi zinamimina huku Jochioli akikimbilia eneo la tukio, alafu Daljioni na wengine wakijikuta wanashambuliwa. Jochioli naye kufika anampiga mmoja ya watu wa Min risasi. Sasa kwa bahati mbaya Min naye alikuwa na sniper wake. Watu jamaa anacheki risasi imetokea wapi? Chief Kang anamuona mapema na kuchukua nafasi yake kumaliza. Basi Taewong na wengine wakatumia fursa hiyo kuingia kwenye gari huku wahuni wa Min wakiwafuata kwa kasi, lakini wanawakosa kwa bahati nzuri, kisha wakaanza kukimbilia mahakamani. Hanki aliposikia habari hizo akaelekea kwa rais na kumwambia habari hiyo ambayo imetokea. Kesi ikaanza kuunguruma mahakamani. Edward Park anaambia kwamba rubani msaidizi na Daljioni watakuwepo nao sio muda. Hata hivyo, Sangmi anajitokeza na kuambia wote kwamba ana ushahidi wa Dynamic kuhusishwa na ajali ile, lakini Kwang Beok haambiliki kabisa na kuanza kuwakemea wote. Jaji Akaishia kuvunja kinyondo chake tu kwa kuwatuliza watu. Mara jaji akapewa maelekezo ahitimishe mambo, media nazo zikapata tip kwamba kinachoendelea ni nini. Kwa hivyo akaanza kuandaa matangazo ya moja kwa moja ya gari ili public iweze kujua. Na kilichokuwa kinawavutia media ni wazo la kwamba eti Kimoji yumo ndani ya gari hiyo. Lakini muda huu mambo yalikuwa mengi, kwani Lily alikuwa amejiposition mahali ili awamalize wakitoka kwenye gari, hasa Kimoji, ili ushahidi usifike mahakamani na jambo lishie hapo hapo. Basi wametoka pale kundi zima wakimlinda Kimoji. Mmoja wa wauaji akafyatua risasi na wengine wakaunga, ikabidi wajifiche nyuma ya gari. Mara lori moja likapita kuwazinga, ndo wao kuokoka na kukimbilia mahakamani. Kwa Deok naye akafika pale na kugonga gari lake kwa Min ili kina Daljion wafike salama ndani. Ala mlangoni polisi wakaanza kuwazuia kuingia mahakamani. Hapo sasa ngumi zikaanza kulika vibaya mno. Kwenye machafuko hayo Lily anapiga Kim mkononi, lakini haitoshi kummaliza, anapiga ya pili nayo haimkuti, lakini mwisho wakafanikiwa kuingia ndani baada ya chafuko la pale nje. Ndani kule wapinzani hewa haiwatoshi, maana ushahidi wote uko hapo. Atakachokisema OG kitakuwa ni final, maana yeye ndo alikuwa pilot katika ndege hiyo iliyoanguka. Oki basi akasimama mahakamani na kuhojiwa kwanza na Edward Park. Mzee hakuwa na kona, akafichua ukweli kuhusu John and Mark na kisha akaonyesha video ya makamu wa rais Michael ikiunga mkono yale ambayo ameyasema. Hilo jambo ikasababisha ghasia kubwa sana mahakamani. Mambo si mambo tena, Hairi na Daljoni nao wanapeana tano tu baada ya yaliyotokea. Wakati huo huo, Min anawasilisha taarifa kuhusu kesi hiyo kwa Hanki ambaye naye anaambia aondoe ushahidi wote bila kujali chochote, ikiwa pia ni pamoja naye kujisalimisha na kukamatwa. Mara Chief Kang naye akajitokeza na kushangaza kila mtu kwamba kumbe bado yuko hai. Mahakamani, jaji anaamua kumaliza jambo kwa kuwapa Dynamic System faini ya woni milioni 11.5 kwa wafiwa, licha kwamba ushindi wote ulikuwa ni fair play kabisa. Lakini John and Mark kesi yao ndio ikawa ngumu zaidi. Hairi anaishia kuzimia tu kutokana na jeraha lake la risasi alipopata kule nje wakati akijaribu kumwingiza Kimoji ndani, hivyo ikabidi aharakishwe hospitalini. Waandishi wa habari nao wanazunguka wapate interview. Daljoni akaishia kumkanga tu rais kwamba ajisikia aibu, maana alipromise, lakini kama vile yeye ndo ambaye anahusika. Kwa hivyo Blue House pakawa pamoto. Rais naye akaamua kumtupa Hanki chini ya basi na kumlaumu kwa kashfa ya John and Mark. Wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari, anawaambia waandishi wa habari kwamba Hanki ndiye aliyesababisha ajali hiyo. Akisikia habari hizo kwenye redio, Hanki mwenyewe akapata stress sana na kuamua kujipiga pombe, kisha akaamua kujiua. Wakati huo huo, Jessica anakosolewa wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari akisoma taarifa kuhusu ajali ya ndege na kuomba msamaha kwa kilichotokea. Daljoni na wengine kimya kimya wanainua mabango yao yanayoonyesha wapendwa wao waliopotea. Alafu video inatupiwa mtandaoni ikionyesha Jessica yuko na waziri wa ulinzi, alafu ni sehemu nyeti sana. Hivyo Jessica akaanza kuweweseka na speech yake. Sangmi na Kim Woo-jin wanajikuta pamoja katika chumba kimoja. Mwanamama anaambia Kim ameharibu maisha yake yote. Jessica naye akatiwa mbaroni licha ya ukubwa wake wote na hela zake zote, lakini bado alikula kipigo kutoka kwa wafungwa wengine ambao walikuwa wamepewa amri na Sangmi. Kumbe kaingia humo alafu kawa don tayari, huku Kimoji yeye akipelekwa mahali pengine kabisa. Lakini si muda Jessica akafanikiwa kutumia nguvu zake kugeuza mambo na kumfanya Sangmi ndo awe anapigwa sasa. Hata hivyo Sangmi anacheka tu, mara akaachiliwa kutoka gerezani. Jessica anapogundua anampigia simu Lily amwombe msaada wa mwisho, japo haionyeshi kwamba wanaongea nini. Mara Daljoni naye akapokea simu kutoka kwa unknown person, kisha anamtumia video nyingine kutoka kwenye ndege. Daljoni sio mjua mambo yake yalivyo, akaanza kelele kutaka kujua kwamba ni kina nani hao. Mimi naitwa Winani, asante kwa kutazama recap hii. Nipe pia maoni yako juu ya kazi hii ili basi recap ziweze kuwa za experience ya juu zaidi. Asante na kwaheri.